Lakini tumekutana na Sheikh Omar kaka wa Sapoti, ambapo amefanya kitu kimoja sasa hivi si ajabu sana kwa Waislamu, lakini watu wengi wanaogopa kufanya kitu kama hichi. Lakini tumuone kwanza tuweze kuongea naye mawili matatu ili tujue kafanya nini. Salamu alaikum warahmatullahi, Sheikh Omar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mimi nakutambua kama Sheikh Omar wa Sapoti, labda ajitambulishe zaidi ili mpenzi mtazamaji apate kukuelewa wewe ni nani haswa na unatokea wapi.
Na naitwa kaka wa Support Omar Athman Msuya kutoka Dar es Salaam, kituo cha sayansi za malezi ya nafsi MPF. Ni kiongozi mkuu wa kituo hicho.
Naam, tunaona Sheikh Omar katika jambo ambalo lilofanyika leo hapa, kuna kipindi ulisimamisha wake zako wote watatu kwa jumla. Tunatarajia kupata mke wa shemegi yetu wanne.
Fursa ikipatikana alhamdulillah, hakuna tatizo kutokana na hitajio la kazi yangu, hakuna tatizo lolote.
Hebu tuambie kwanza, umewezaje kumudu kuoa wake watatu na ukakutanisha wote kwa pamoja, na tunawaona kwa kuona tu tunaona wanaelewana?
Naam, alhamdulillah, jambo la kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu amehimiza uadilifu, na sijisifu kwamba ni mwadilifu, hapana, lakini uadilifu unasomeka kwa binadamu mwingine.
Naam.
Yani kama una ukweli fulani, wanadamu wenzako wanauona ule ukweli. Sasa hiki kwa wanaume kikionekana kwa wake zao kinajenga ile imani yao kwao, kama vile Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa kwamba tayari wake zake wakimjua ni Rasulullah, walikuwa wakimwona mume wao, lakini zaidi ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile nafasi yake, cheo chake, hadhi yake, sifa yake ya kiutume ile ndiyo ilikuwa inatokeza zaidi, unaona. Kwa hivyo ilisaidia hata wake zake kumsoma. Na sisi Waislamu na hasa sisi akina baba tukisema vizuri katika uadilifu na ukweli, basi wake zetu wanapata kuona. Hata ukimkanya ni mara chache si sana kusingizia vitu vingine, kwa sababu ule ukweli anauona pande zote, anaziona ule ukweli wako kwamba angalau mume wangu ananiagiza hiki, ni ukweli huu.
Wa vijana pamoja na wazee wengi huwa wanaogopa hususan katika jambo la kuongeza mke wa pili kutokana na hali ya ugumu wa maisha. Kwako ikoje?
Alhamdulillah, ugumu wa maisha ni neno relative, yani uhusianifu. Maisha magumu kwa huyu, mengine hapo hapo yeye sio kwa sio magumu, yanakuwa magumu kwa sababu analinganisha wa chini zaidi, anaangalia wa chini zaidi au anaangalia wa juu zaidi, basi anajiona yuko chini. Lakini akiwa ametoshelezeka katika nafsi yake, nafsi yake imetoshelezeka, basi hawezi kuona huo ugumu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ameumba roho, ameumba nafsi. Sasa roho, nafsi inahitajio, unahitajio ndio haya chakula na malazi na mavazi na kusifiwa na kadhalika na kadhalika. Lakini roho inahitajia uongofu, inahitaji ule mwongozo. Kwa hivyo kama unasukumwa kwenye mwongozo wa Mwenyezi Mungu, hitajio la kiroho, mambo ya nafsi yanakuwa tena hayatokezi sana mpaka yakawa dhiki kubwa. Hapana, maadamu umepata ile ambayo ni kubwa kabisa kabisa. Ndio maana kina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabii wote uliokuta maisha yao yanaonekana machoni kwetu kama dhalili hivi, lakini ndio ilikuwa maisha matukufu hasa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiswali, akilala kwenye jamvi hadi mbavu zikitokeza, yani alama ya jamvi pale kalala. Huyu ni mtukufu wa daraja, na alikuwa na raha, umkuti yani ana huzuni, maisha yangu ya tabu, mimi sina hiki sina hiki. Hakuwa na kilalamika hayo, yeye akiwa kilalamikia umma, unaona, anaomba umma ukae vizuri, ndio hitajio lake zaidi. Kwa kila unaposukuma hitajio lako kuwa ni hitajio la kiuongofu la umma, watu wakae vizuri zaidi, basi hitajio lako la nafsi linakuwa kama vile halipo tena, kwa sababu unapata lile kubwa zaidi ambalo linatosheleza kila kitu. Ukiona Mwenyezi Mungu, basi mengine yote yanakuwa hayana nafasi.
Wenyewe wanasema kila hatua ni dua.
Ni na hamu.
Naam, kwa upande sasa wa makazi, wanakaa sehemu moja au kila mtu yuko kivyake kwake?
Hamla, sisi tunakutanishwa na jambo la kiroho, jambo la kiroho, ile kazi ya Mwenyezi Mungu ya kutengeneza umma na kama binadamu alivyotumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa wanakaa mbali mbali, lakini kazini wanapatikana kwa pamoja, tukikaa vikao tunakaa pamoja, tukikaa ndani ya nyumba moja, muda wote tunashinda pamoja. Kama sasa hivi tuko kambini, kuna vijana kule Dar es Salaam sasa hivi wako kwenye kambi ya malezi. Kwa hiyo wote tuko nyumba moja sasa hivi. Nyumba moja tuko hapo hapo na watoto wetu wako hapo, tunafanya mambo yetu hapo hapo, vikao na hivi tunamaliza vizuri. Hata nimekuja hata pale nilipozungumza pale, nimethubutu kwa yeah, wako pamoja na nimethubutu kuwasimamisha, kwa sababu kama ingekuwa ni uongo Body language inazungumza.
Tunaona wako pamoja.
Yani watu ukitazama ungeona kwamba hawa wanawake kama wanalazimishwa hivi. Unaona? Lakini kwa usimamaji wao umeona yaani wanaonyesha kwamba ni kweli hiyo kwamba hawa wako pamoja. Unaona? Kwa hivyo ni kitu ambacho kinawezekana, kwa hakika kinawezekana. Changamoto nafsi za wanadamu ndizo zinatusumbua.
Kuna wazee wetu wengine, watu wazima wenye umri kama wako wewe, wanatamani kuongeza wake, hususan wawili watatu kama ambapo wewe upo. Unawashauri gani kuhusiana na jumuiya yenu? Je, vipi wapo wako huko wake waje au wafanye vipi? Labda
Alhamdulillah, kwa hakika kabla tutasema waje ama wasije, wanasukumwa kutafuta mke watatu wanne kwa jambo lipi? Ikiwa ni nafsi tu ipate kuridhika na wake wawili watatu na kadhalika, hapa inakuwa changamoto, kwa sababu hata ukiona wale wanawake wa kule kituoni wengi wangependa zaidi kuona mume ambaye anasukumwa na jambo la kiroho, anamtafuta Mwenyezi Mungu na yuko tayari ku sacrifice, yani kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama ni kwa ajili tu ya nafsi, hapa mnaanza kupishana hapa hapa mapema tu hapa. Kwa hivyo tunaamini kwamba wanawake wapo na wanatengenezeka, hasa hata wake zetu kwa majumbani, sio lazima kule kituoni, hata majumbani kwetu wanatengenezeka, lakini wanatakiwa wapitishwe katika mchakato. Na ndio maana sasa hivi tunafanya kambi kwa ajili yao, semina kwa ajili ya kina mama ili watulie. Na akina mama wengi ambao wamepita tayari katika vituo vyetu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewanyosha, kuna nafuu kubwa katika majumba yao, kubwa mno, kiasi kwamba kina baba waliokuja kituoni siku za nyuma hapa, tuliita wale waume za wake ambao wanakuja darasani kwetu, tukamwambia mnaona nini nyumbani kwenu, wake zenu? Wasema alhamdulillah, wake zetu tofauti, wanatusaidia kupita tulivyodhani tulivyokuwa pale mara ya mwanzo. Kwa hiyo kwa kweli na wao wanasema sisi tunataka sisi tuje kambini pia, ili tunachokuona kwa wake zetu sasa wanatulalamikia sisi ndio tumepinda, wao wamekaa vizuri, sisi tumepinda. Kwa hiyo kama tunaletea tabu tena katika uongozi wetu katika familia. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa.
kuna baba pale wa Kiislamu ambaye anakuangalia sasa hivi, anataka kujua kituo chenu kwa upande wa Dar es Salaam kiko wapi na mnafanya vipi ili na wewe kuweza kujiunga katika kituo chenu.
Naam, naam. Kituo chetu kipo Gongo la Mboto na vile vile kipo Kisarawe, eneo linaloitwa Sanze. Gongo la Mboto ni kwa ajili ya masomo ya kuja na kuondoka, inapatikana kila Jumamosi na Jumamosi, Jumapili. Jumamosi kwa wale waanza, Jumapili kwa wale ambao wako senior, wako mbele zaidi. Alafu Kisarawe ni kwa ajili ya makambi, yani semina za kukaa, kuketishwa hapo siku 5. Unaona, ili mtu ujenge ile tabia, kwa sababu kuambiwa tu namna hii hakujengei tabia. Lakini
Kiingia unaona
ukiingia ukalemazwa kwenye ile tabia mpya ambayo unafundishwa, ikaangaliwa ikakaguliwa, unavyokwenda namna hiyo, ukitoka unatoka mwingine. Na hii ndio jambo jepesi zaidi kuliko kuingia kusoma na kutoka, kuingia kusoma na kutoka. Kwa hivyo yako maeneo hayo.
wapo wazee wetu, wapo watazamaji ambao wanataka kujua mnapatikana vipi sasa, aidha kwa namba za simu ama kuna kitu gani, njia gani ambayo mnaweza kupatikana kirahisi, ili na wewe kama ana mchango wake ama anataka kufanya chochote kile juu yenu aweze kuwakilisha ama kuwafikia.
Alhamdulillah, kwanza kituo kinasimamiwa na kamati ya uongozi, na mambo yote yanafanyika kupitia sadaka ambazo tunafanya kutoka wenyewe kwa wenyewe, mchango kila Jumamosi, Jumapili tutachangishana wenyewe kwa wenyewe tu namna hii, unaona, na hata watoto wanachanga. Lakini kikubwa ni kwamba tunapatikana katika simu, mimi kwa simu nambari 0767 29 10 81, 0767 29 81, 29 10 81.
29 10 81.
Na alhamdulillah, hiyo ndio namba yangu. Lakini nyuma yangu kuna timu nzima kubwa ambayo inaweza, kama mtu akiwa nimepiga simu, amepiga simu sikupokea, basi atume message. Ningetamani message kwanza ili nijue kwamba huyu ni nani, kwa sababu nakuwa na mambo mengi sana, sika tamaa, na mimi naweza kutuma kwa vijana wangu wakashughulikia ambao.
La mwisho kidogo la uchokozi, mzee wangu, wewe ni mzee wangu, unajua kwa umri unanizaa bwana.
Naam.
Mimi kijana mdogo.
Inshallah, inshallah, naam, naam, karibu.
Tunategemea kupata mama yetu wanne hivi karibuni.
Sisemi karibuni, lakini kwa kadari ikiruhusu huko mbele ya safari, nia ipo, hakuna tatizo, nia ipo na hitaji la kazi kadri linavyoongezeka, kwa sababu hawa kina mama mimi ninavyochukua nachukua kwa hitaji la kazi, nataka acheze namba ngapi, kama mpira vile, unaona kuna namba kuna timu kuna goalkeeper, kuna hivi, wote wana kazi muhimu.
Nia ipo. Unachukua una timu.
Goalkeeper atazuia magoli asiingie, yule pale atacheza namba 8, namba ngapi, namba. Sasa nikiona kwamba kuna kundi fulani linahitaji hitajio fulani la mtu mwenye sifa fulani ya kike, basi hasa kuna kina mama Nikimpata namna hiyo nampeleka pale na tunaingia mkataba kabisa, bana, unakuja huji kuleta fujo hapa katika familia, tutakutengeneza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa uingie pale kwa ajili ya kucheza ile namba pale, unaona pale kuna gepo pale, mimi ni kazi yangu ni kocha, ucheze pale, sawa? Ndio, akiingia nampeleka pale, anacheza hali ya kuwa ni mke.
Bwana, huyo ni kocha mchezaji kaka wa sapoti.
Support.
Kocha mchezaji huyo kaka wa sapoti.
Alhamdulillah.
Sasa hapa tunashukuru tumeweza kuongea naye mawili machache. Najua utakuwa mpenzi mtazamaji popote pale ulipo umefaidika na mawili machache. Sasa tutakuomba kwa ridhaa yako tuwapate kina mama kidogo ili tuweze kuongea nao hata dakika mbili mbili inshallah.
Naam. Alhamdulillah. Wacha niulize kama atapatikana lakini.
Haya, inshallah basi ndio hivyo. Huyu ni kocha mchezaji aka kaka wa